Na maadili bora na mema kwa mtoto yanapatikana nyumbani kwenye familia. Familia bora yenye kutoa kizazi bora, na kizazi bora ni kile kizazi kilichotoka katika familia bora. Na sehemu ya pili ya usimamizi wa maadili ni sehemu ya taaluma shuleni au madrasa. Kwa hivyo nawapongeza wazazi kuhakikisha kwamba wanasimamia maadili bora nyumbani kwa watoto wao, lakini sambamba na wao kuwa na utashi kwamba watoto waliokuwa nao wana haki ya kupata elimu, haki elimu. Hata tukiangalia maandiko ya vitabu vyetu vitakatifu, iwe ni Quran, Bible au Injili, hakuna kitabu ambacho hakija sisitiza swala la elimu. Kwa wale waliokuwa Waislamu, ukiangalia katika aya za mwanzo kabisa katika Qur'ani kushuka au kushushiwa Nabii Muhammad, ilikuwa ni jambo la kuhimiza elimu, elimu kwanza. Mtume alipokuwa anaabudu katika Jabal Hira, alipoijiliwa na Jibril alayhi salam kwa ajili ya kupewa ufunuo wa wahai, aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Lakini swala la elimu, ndugu wazazi, kwa wazazi wetu ni swala, kwa watoto wetu ni swala muhimu na adhimu, na swala ambalo linatakiwa lipewe kipao mbele na nafasi kubwa sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasisitiza umuhimu wa elimu katika mafundisho yake kwa kusema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi wa muslima. Swala la kutafuta ilmu ni swala muhimu, swala la lazima kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Na hali kadhalika katika maandiko ya vitabu vingine. Kwa hiyo moja katika sababu zenye kutengeneza na kujenga maadili ni elimu. Mtoto nyumbani atakutana na mzazi. Mzazi hawezi kuvumilia kumuona mtoto wake akitenda tabia mbovu, tabia chafu mbele ya macho yake. Hawezi kumuona mtoto wake nyumbani akitamka maneno ambayo hawezi mzazi kuyavumilia wala kuyaridhia. Kwa hiyo mtoto anakuwa ana asilimia za ulezi kutoka kwa mzazi, lakini mzazi wa pili wa mtoto ni mwalimu. Na mpaka leo tumewafikisha watoto wetu mahala hapa, tumeamini ya kwamba tumewapeleka katika mikono ya wazazi wenzetu wa pili ambao watatusaidia malezi ya watoto wetu, na tumeridhika nao kwa asilimia zote kwamba shule ya Horizon Primary Education ni shule bora yenye kutoa elimu bora yenye maadili mema kwa watoto. Kwa hivyo ni jukumu letu kama wazazi tuhakikishe sisi wazazi tuna mawasiliano bora na walimu wanaotusaidia malezi watoto wetu wakiwa shuleni, ili tujenge kizazi bora chenye maadili bora, sio bora maadili, na tuweze kuzuia mmomonyoko wa maadili ambapo leo taifa linapiga kelele, watoto wanafanyiwa vitendo vibaya. Tunashuhudia vyombo vya habari, sekta tofauti tofauti, mitandao ya kijamii, kila kukicha. Leo mtoto fulani kafanyiwa hivi, ima na mzazi wake, au mtoto fulani kafanyiwa hivi, pengine na mwalimu, au mtoto fulani kafanyiwa hivi. Lakini yote haya ni kukosa malezi nyumbani, Mtoto anazaliwa katika nyumba ambayo haina maadili, lakini pia mtoto huyo hapelekwi katika shule ambayo yenye kumlea na kumjenga mtoto katika maadili yaliyokuwa bora. Maadili ya kwanza kabisa, ili mtoto atakapokuwa huyu iwe ni mfano katika jamii, lazima mtoto ajengwe katika hofu ya Mungu. Lazima mtoto ajue kwamba kuna Mungu anayestahiki kuabudiwa. Lazima mtoto ajengewe uzoefu kwamba aishi vile anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini taa ya tatu, lazima mtoto ajue kuwa ana wazazi wawili ambao anatakiwa mtoto achukue maelekezo ya maisha yake kutoka kwa wazazi. Lakini lingine, lazima mtoto ajue kuna mzazi mwingine ambaye ni mzazi ambaye anampa education, elimu, ambaye ni mwalimu na ni mzazi ambaye anakuwa naye katika vipindi ambapo anakuwa mtoto yuko shuleni. Mtoto asipojengwa katika maadili ya kumjua Mungu, kuijua dini yake, kuwaheshimu wazazi wake, kuwaheshimu walimu wake, tunaamini hapa wazazi tutakuwa hatulei watoto isipokuwa tunafuga. Kama unavyofuga ng'ombe, kama unavyofuga kuku, kama unavyofuga mnyama wa aina yoyote au ndege wa aina yoyote. Kufuga tafsiri yake ni kwamba ng'ombe unampeleka machungoni, akirudi ng'ombe unamkamua maziwa, akiumwa ng'ombe unamtibia, makazi ng'ombe ya kuishi yapo, lakini bado yule ng'ombe husemi kwamba unamlea, unamfuga. Kumlea mtoto kwanza ni kumsimamia katika malezi yake na makuzi yake, pamoja na kumlea kimaadili. Lazima mzazi ujue mtoto anapatiwa huduma muhimu ambazo sote tunaamini watoto wetu tunawapa. Huduma ya chakula, huduma ya makazi, huduma ya mavazi, huduma ya matibabu. Lakini ili uingie katika kumlea mtoto, lazima mtoto amjue Mungu wake. Lazima mtoto ajue mambo ya halali yanofaa kufanywa yapi. Lazima mtoto ajue mambo ya haramu ambayo hayatakiwi kufanywa yapi. Lazima mtoto ajue heshima ya mzazi wake. Lakini mtoto lazima aelewe na atambue umuhimu wa kuwa na dini sahihi, lakini umuhimu wa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima mtoto amwabudu Mungu. Akirudi kutoka shuleni umuulize amekwenda madrasa, amekwenda Sunday school. Siku za ibada, ima Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, umuulize, je, mtoto amekwenda au wewe umeenda naye msikitini? Wale wasio kwa Uislamu, Jumamosi au Jumapili mtoto amekwenda kanisani. Hizi ndio sehemu zinazoweza kuwalea watoto wetu kimaadili. Mtoto anajengewa kumjua Mungu wake mapema, kuijua dini yake mapema. Hapa atapata nini? Heshima ya kuheshimu wazazi wawili. La mwisho kabisa, nishukuru leo ndio mara yangu ya kwanza nafika katika hii shule Horizon Primary Education, lakini sifa zake ni kubwa sana, zimeenea takriban kote. Ni shule inayofanya vizuri sana, na mimi nilikuwa sijui iko wapi, nilikuwa naisikia tu. Kwa hivyo niwaambie wazazi wenzangu kwamba hii ni shule muhimu na ni shule bora. Nilikuwa naongea na mkurugenzi hapa, nawaambia, je, masomo ya dini yapo? Yaani iwe tofauti ya shule hizi na shule zingine, kusomeshwe somo la watoto kumjua Mungu wao, kusomeshwe Islamic knowledge, kusomeshwe Bible knowledge. Shule itakuwa haina mfano wake. Shule nyingi tunasomesha tu masomo ya kawaida. Hizi shule kesho na kesho kutwa ndio tunawajenga hawa mawaziri wa hizi, wala rushwa, wala riba, walevi kipindi cha kazi, wasiokuwa na maadili mema, kwa sababu hawajapata formula ya somo la kumjua Mungu wao na kujua dini yao na wakajua hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwaombe sana kurugenzi ya elimu, kama hapa hakuna somo la dini, basi yawekwe masomo ya dini kwa kipindi tulichokuwa nacho, masomo na mtoto kumjengea misingi ya dini yake, kumjua Mungu wake ni bora zaidi kuliko kila kitu. Mwisho niwashukuru sana nyote, niwatakieni kila la kheri. Wazazi wenzangu tuliohudhuria hapa, mmeonyesha upendo wenu mkubwa katika shule yenu na taasisi hii, lakini upendo mkubwa kwa walimu wenu wanaofundisha watoto wenu mliowakabidhi, na leo mmeshuhudia hapa kile kinachofanywa na watoto wenu. Manake bila tu kusikia kwamba leo tumesoma hivi, lakini leo mmejionea namna masomo yalivyokuwa yakitendeka kivitendo hapa. Lakini nishukuru sana pia watoto wetu, lakini wafanyakazi wote wa taasisi hii, pamoja na kushukuru kurugenzi tendaji yenye kusimamia taasisi hii. Nikuombeni Mwenyezi Mungu inshallah akupeni afya njema, akubarikini sana, inshallah muweze kuipamba na kuendelea zaidi. Mwanzo mzuri. Leo mmeanza nasari, tumeambiwa kwamba iko inapatikana pale Area C nyuma ya msikiti Masjid Bilali. Nasari nzuri, na sasa mna primary. Baada ya primary sasa Mwenyezi Mungu akujalieni muende sekondari mpaka chuo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mweza. Naamini anasema Mtume Muhammad, innamal a'malu binniyati, hakika ya kila jambo linatimia kwa mujibu wa nia. Hamkutarajia kwamba mnaweza mkapata primary. Kabla ya primary mlikuwa mna nasari, na kabla ya nasari mlikuwa hamna kitu. Lakini sasa kwa nia zenu njema zilotukuka mmepata kutekeleza jengo la nasari, na nasari iko miaka mingi, na sasa mmekuja kufanikisha primary. Kwa umoja wenu na mshikamano wenu, tunaombea Mwenyezi Mungu muendelee hivyo hivyo, mwanzo mzuri. Wa aqulu lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.